Naitwa Nabii na Mtume David Stefano Mpanji wa makanisa ya Gospel Miracle Church for All People Tanzania. Nimewaita hapa leo kuzungumzia masuala muhimu sana yanayohusu taifa letu. Moja kati ya vitu ambavyo vimenisukuma kuwaita waandishi wa habari ni juu ya mustakabali wa taifa letu la Tanzania. Taifa letu la Tanzania liko sasa na viongozi wengi ambao wamepita toka awamu ya kwanza ya baba wa taifa, awamu ya pili ya mzee Ali Hassan Mwinyi, awamu ya tatu ya mzee Benjamin William Mkapa, awamu ya nne ya Mheshimiwa Kikwete, awamu ya tano ya Mheshimiwa John Magufuli. Lakini sasa tuko kwenye awamu ya sita ambayo ni awamu imetokana na awamu ya tano. Nini nimewaita kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya mustakabali wa taifa? Kwa sababu ninaiona Tanzania inataka imegwe na watu wajanja kwa kutumia maslahi. Nikitumia lugha hii inataka kumegwa na madalali, nitakuwa sijakosea sana. Tuna taifa ambalo limejengwa kwenye misingi ya amani, na popote penye amani pana upendo, popote penye upendo pana uvumilivu. Ninamshukuru sana Rais wa awamu ya sita, mama yetu Samia, kwa kutufanya kubaki kuwa Watanzania. Ametufanya kuwa Watanzania. Mama anajitahidi kutufanya tubaki kuwa Watanzania, lakini tunakokwenda tunataka tutengwe na misingi ya itikadi ya vyama na dini. Hii inaleta taswira ambayo tusiposema wakati mwingine Mungu anaweza akaja akatulaumu. Lakini kwa nini nataka nimewaita kuja kuzungumza mambo yote haya? Nataka niyakusanye kwenye kapu moja juu ya vita ya kiuchumi. Tuna maadui wa uchumi ambao wako ndani ya taifa, nao pia ni Watanzania. Lakini pia tuna maadui wa uchumi. Tuna vita ya kiuchumi, lakini tuna maadui wa uchumi wetu. Ninapozungumzia habari ya uchumi na vita ya uchumi, ni kundi la watu ambao wanaweza wakawa wamejipanga kwa maslahi yao kupinga jambo lolote jema linalofanywa na serikali ya awamu ya sita. Lakini kuna watu wameenda mbali zaidi mpaka wanadiriki kusema kwamba rais tuliye naye hatukumchagua. Kitu hiki kinaumiza sana. Kwa mtu mwenye akili timamu, jambo hili linaumiza sana. Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inazungumzia wazi kabisa kwamba rais anapokuwa hayupo madarakani, makamu wa rais atashika nafasi. Na tunapozungumzia makamu wa rais ni yule aliyetokana na rais wakati wa kampeni. Kwa kama rais tuliyekuwa naye wa awamu ya tano hayupo leo madarakani, Mama Samia ni rais halali kwa mujibu wa katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa mtu mwingine anaposimama na kuanza kusema kwamba tuna rais ambaye hakuchaguliwa, ni aibu. Kwa sababu kwa mujibu wa katiba rais tulionaye yupo kwa mujibu wa sheria. Au spika au jaji mkuu, makamu wa rais kama hayupo, watu hawa watatu, mmoja kati yao anaweza kuwa rais. Sasa kama tunaye rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye alikuwa madarakani wakati wa serikali ya awamu ya tano, manake tuna rais halali aliyehalalishwa Si na mtu, amehalalishwa na katiba. Kwa hiyo tuna rais halali. Tuna vita ambayo tumezungukwa na maadui, na maadui waliotuzunguka wanatumia maadui wa ndani kuhakikisha Tanzania inabaki ilivyo. Sasa nimewaita waandishi wa habari, niseme na Watanzania. Mimi ninampongeza sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwanza hata kwa mkataba ambao baadhi ya watu wanaupigia kelele, baadhi ya watu wanaupigia kelele, na kelele zinazopigwa unaona kabisa kwamba hazina mashiko. Kila mtu leo anazungumzia, analazimishwa auone mkataba wa DP World kwamba si mkataba halali. Lakini mikataba iko mingi sana. Mikataba iko mingi mingi mno. Mkataba huu wa DP World imewafanya hata waliokuwa wakimbizi kuanza kuwa na sauti. Hata waliokuwa wakimbizi kuanza kuwa kuzungumzia. Binafsi mimi kama mtumishi wa Mungu nimewaita hapa kuipongeza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia kwamba yeye kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anatakiwa asimame kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na katiba inamruhusu. Narudia tena, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, nimewaita leo waandishi wa habari kumpongeza na kuhakikisha tuko naye bega kwa bega, kumwombea, na wakati mwingine awe na maisha marefu ili aweze kugombea na kipindi kingine kwa ajili ya kuhakikisha taifa hili linafika mahali ambapo yeye kama rais ambaye Mungu ameweka maono ndani yake atupeleke, atufikishe kule anakotaka, anakoona kunakofaa Watanzania tufike. Asiyumbishwe na matamko yoyote. Kila wakati mimi huwa nasema Watanzania tubaki kuwa kama Watanzania. Wako Watanzania wasio na dini na tuko Watanzania wenye madhehebu au wenye dini, lakini wako wapagani. Kama kila Mtanzania atakuwa anatoa tamko kwa sababu ya mtazamo wa upande wao, tutajikuta taifa hili alitawaliki. Lakini rais wetu yuko kwa mujibu wa sheria na katiba, basi aifuate, aiishi na aitumikie katiba kwa ajili ya Watanzania. Hakuna Mtanzania yoyote, nimhakikishie Mheshimiwa Rais, anayeupinga mkataba, mwenye uelewa mpana anayeweza kupinga mkataba. Ila wako wachache kwa ajili ya maslahi yao hao, kwa sababu ya kula, kwa sababu ya manufaa yao, wamejikuta na wao wamekuwa sehemu ya kupinga na sehemu ya kukosoa mkataba na kukosoa uwekezaji.
Lakini kitu kingine ambacho Watanzania au mama anatakiwa kugundua kutazama ni juu ya hawa wapigaji au wapingaji wanataka wapate cha kuzungumza 2025. Hatutawapa nafasi, hatutakubali, tutazungumza kweli, na wakati mwingine kweli tutakayoizungumza juu ya taifa hili itawaweka watu huru. Kila mmoja anafahamu wakati fulani huko nyuma kulikuwa huwezi kuongea kama wanavyoongea. Hii nguvu ya kuongea tunaongea leo ni kwa sababu mama ametengeneza mazingira ya hao kuongea. Ni kwa sababu rais huyu huyu ambaye leo wanamuita majina yote ni kwa sababu amewatengenezea mazingira ya wao kuongea. Walipoambiwa wasiongee hawakuwahi kuongea. Unajua kwa nini hawakuongea? Ni kwa sababu walikuwa wanajua wana maslahi yao. Sasa rais amewaruhusu waongee na mpaka sasa wanaendelea kuongea, na lazima na sisi ambao tunafahamu yale ambayo Mheshimiwa Rais anayafanya, lazima tumpe mama maua yake. Mama anaupiga mwingi, mama anafanya kazi nzuri. Wako wengine mama aliwafuata ugaibuni, akaenda kuongea nao, akawaambia njoni tuijenge nchi. Kwa hiyo taifa hili, ndugu waandishi wa habari, sio la GMCL, sio taifa la dini fulani, ni taifa la Watanzania. Tunatakiwa tuongozwe na katiba ya Tanzania. Unajua inafika mara watu wote tunashika katiba ya Tanzania, lakini wakati mwingine kila mmoja anakuwa na dini yake. Sasa haya matamko ambayo pia yanakuwa kila siku yanatokea matamko, mama yasimuimbishe, Mheshimiwa Rais yasimuimbishe, aangalie ni wapi anataka kutupeleka Watanzania. Kila wakati Mheshimiwa Rais amekuwa akizungumza, hakuna anayeweza kuuza taifa hili, hakuna anayeweza kuipiga mnada Tanzania. Hatujauza bandari, bandari tumewekeza kwa ajili ya ufanisi wa kazi na wakati mwingine pia wa kupunguza gharama za bidhaa. Wakija wawekezaji, viko vitu vingi vitapungua, mizigo haitakaa, ufanisi utakuwa mkubwa. Leo mtu anakuja anatetea kwamba afadhali tuendelee kukaa na bei kubwa za bidhaa, bei kubwa za vitu kukaa bandarini, bei kubwa ya mrundikano wa vitu kwa sababu ya kutetea. Mama anasema tuwaite wawekezaji waje watusaidie. Nilikuwa naongea mahali fulani nikamwambia tunahitaji kuwapa elimu watoto wetu kulingana na dunia inavyokwenda. Tuna dunia ya uchumi wa digitali. Lazima tuwafundishe watoto nini maana ya digitali. Leo uchumi uko kwenye simu. Leo maisha yako kwenye simu. Kwa lazima pia hata mfumo wa elimu yetu ubadilike. Tuangalie elimu ya 61 ni sawa na elimu ya 2023. Kama inabadilika, basi maana yake lazima wako watu watubadilishie mfumo huu. Kama bandari inaweza ikawa chanzo kikubwa cha uchumi, basi Mheshimiwa Rais, mimi kama nabii wa Bwana ninakuombea ili ufanikishe maono bila kuangalia Wanasema nini? Toka viongozi walipoingia kuanzia awamu ya kwanza mpaka ya sita, hakuna kiongozi aliyewahi kuzungumzia habari ya udini. Leo tunazungumzia habari ya waziri kutoka Zanzibar, rais kutoka Zanzibar. Hii inatokea wapi wa Tanzania? Sisi ni Watanzania. Nina mwimbo wangu mmoja unaitwa Amani ya Tanzania, muungano wetu tuulinde kama mboni ya jicho. Moja kati ya vitu ambavyo tunajivunia wa Tanzania ni muungano. Leo ukizungumzia Uzanzibari, ukazungumzia Uislamu na uwekezaji, unaingilia wapi? Tunahitaji Watanzania wanaoweza kuona kesho yetu ya watoto wetu, ya wajukuu zetu. Kwa nimewaita nizungumze na Watanzania kupitia vyombo vya habari kwamba uwekezaji, bunge halijakosea, serikali haijakosea, na wala spika wa bunge asijione dhaifu kwa lolote. Tuko nyuma yake, tunaweza kuzungumza kweli na watu wakaisikia kweli na wakaishi katika kweli. Tunataka kuiona Tanzania yenye watu makini wanaohitaji kuifikisha Tanzania kuwa Tanzania mpya. Hakuna anayempinga mama kuhusu uwekezaji, ila kuna madalali ambao wamekosa biashara.